Hauna mchumba, hauna mke, tumia kitunguu saumu. Utapata mme haraka sana, utapata mke haraka na utapata mchumba haraka. Nilipigiwa simu na dada mmoja kwamba kwao wamezaliwa 7, lakini katika hao watoto 7 wanawake ni 4, wanaume ni 3 na hakuna aliyeoa wala kuoa. Yaani familia nzima, isipokuwa mdogo wao wa mwisho ambaye ni wa kike na yeye ameolewa, lakini katika ndoa yenye mateso sana. Anapigwa, ananyanyasika, ananyimwa chakula, anateswa na watoto. Yaani ni aina fulani ya laana ya familia nzima. Kwa hiyo wakati mwingine kuna changamoto kama hizo mtu anakutana nazo, na ninapokea simu nyingi, kila mtu na changamoto yake, lakini leo nitazungumzia hii changamoto. Mara nyingi mkiona familia nzima mnapitia tatizo la aina moja, kama huyu aliyenipigia simu kwamba familia nzima hakuna aliyeoa wala kuolewa, ni mtu mmoja tu mdogo wao mwisho na ameolewa ndoa yenye mateso, basi jua hiyo ni laana. Laana ya familia, na huenda ilifanywa na wazazi wenu. Maana laana huwa inaenda mpaka vizazi 4 bila nyie kujua. Sasa ukiwa unapitia changamoto kama hii, haupati mme, haupati mke, yani ndugu wote wa familia, kitu cha kwanza mnatakiwa mtakase ardhi. Takasa ardhi. Ama wakati mwingine umeishi eneo moja, labda umezaliwa hilo eneo, umekulia hilo eneo, umesomea hilo eneo, wakati mwingine inakuwa ni vigumu kidogo kupata mwenza wa maisha. Kwa hiyo unatakiwa ubadilishe mazingira kidogo kwa kutoka hilo eneo, au utakase ardhi. Kuna video huko nyuma nimewahi kufundisha jinsi ya kutakasa ardhi kwa kutumia chumvi ya mawe. Unakuwa mnaimwagia ardhi chumvi ya mawe mara kwa mara. Sasa leo nitakuelekeza remedy moja inayoondoa laana za familia, laana za ukoo zinazosababisha mtu haoi, haolewi, familia nzima mnakuwa mnapitia changamoto za kutokupata familia. Natakiwa utumie maji ya mvua. Ogea sana maji ya mvua, ndani ya mwaka mmoja utapata mme au mke. Sasa jinsi ya kuondoa hiyo laana sasa. Utachukua maji ya mvua glasi moja kama hii, utachukua vitunguu saumu punje 3, hizi ni punje 3, vimenye, toa maganda, halafu utaweka ndani ya haya maji ya mvua hivi. Ukishaweka ndani ya maji ya mvua ya activate, yapulizia pumzi ya uhai ya kwako mwenyewe, utapulizia mara 3, halafu yaweke nje juani. Kama hakuna jua eneo unaloishi, basi yaweke kwenye mwezi kwa muda wa nusu saa, labda kuna mwanga wa mwezi au mwanga wa jua. Kama hakuna mwanga wote, basi yaweke dirishani, lakini angalau yakae kwa nusu saa. Halafu baadaye utakuja yaombea maji, utayaombea, lazima uyabariki. E Mwenyezi Mungu, muumba wa vitu vyote, wewe ndio uliyeumba maji haya, wewe ndio uliyeumba hiki kitunguu. Na kuomba Mwenyezi Mungu kwa nguvu ya maji haya, kila laana inayosababisha nisiolewe, nisipate mme mwema, nisipate mke mwema, iondoke kwa jina la Mwenyezi Mungu. Kama ni Mkristo, tamka kwa jina la Yesu. Kama ni Muislamu, sema tamka kwa jina la Allah, tamka kwa dini yako yoyote. Kikubwa usivunje sheria ya nguvu za ulimwengu. Ukishamaliza kuyaombea haya maji, kisha unaweka maji ya kutosha, utakuwa unayanawia usoni, unanawa uso wote. Tumia dakika 10 kuongea. Kumbuka ulimi wako unaumba. E Mwenyezi Mungu, ninakuomba, nahitaji mme, nahitaji mke, nahitaji mchumba. Mwenyezi Mungu, niletee mume kutoka mashariki, magharibi, kusini na kaskazini. Niletee mke kutoka magharibi, mashariki, kusini na kaskazini. Mume atakayenipenda kama malkia, mwanamke atakayenitunza kama mfalme. Nahitaji mchumba mwema. Mchumba tena awe na uwezo wa kunitunza. Basi utaomba huku unasugua uso wako. Wakati una manifest hivi huku unasugua uso wako kwa muda wa dakika 10. Baada ya dakika 10 ya tunza ya maji, utakuwa unayanawia asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Baada ya siku 7, chukua hii glass. Mshukuru Mwenyezi Mungu, asante kwa kuwa umenipa mume, umenipa mke, umenipa mchumba. Chukua hii glasi, nenda kaipasue kwenye jiwe. Usikae nayo kabisa ndani.
Pasua kwa pigo moja. Ikishapiga pigo moja kikataa, rudia tena upya siku 7. Lakini jitahidi upate sehemu ngumu kama jiwe au tofari, ukiipasua kwa nguvu itapasuka. Baada ya hapo sema asante Mwenyezi Mungu, napokea mme, napokea mke, napokea. Chukua hiyo glasi izoe pale, sije kakata watu, naenda kaitupe kwenye shimo la takataka ama kaifukia ardhini, ama kama kaitupe dampo, tayari itakuwa imeshafanya kazi. Hii ndio nguvu ya kutumia kitunguu saumu pamoja na maji ya mvua. Kumbuka kitunguu saumu hiki ni hiki, kina maji ni haya au unajaza. Utatumia kwa muda wa siku 7. Baada ya siku 7 universe itakupatia mme mwema, na kuhakikishia ndani ya mwaka mmoja utapata mme wa ndoto yako, mke wa ndoto yako, mchumba wa ndoto yako. Naitwa Tabibu Lois, natibu magonjwa sugu mbalimbali pia. Natibu vidonda vya tumbo, natibu uvimbe wa kizazi. Tunazo dawa za kushusha presha, kushusha sukari ndani ya mwezi mmoja. Tunazo dawa za macho, matatizo yote ya macho. Tunazo dawa za kinywa na meno. Tunazo dawa kwa ajili ya moyo mpana, kiharusi. Tunazo dawa za kifafa. Tunazo dawa za magonjwa ya njia za hewa, pumu, asthma, kikohozi na mafua sugu. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, maumivu makali ya mifupa na maungio. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha figo na ini hatua ya kwanza. Tunazo dawa za nguvu za kiume. Tunazo dawa za kumtuliza mpenzi anayekusumbua. Tunazo dawa za mvuto wa biashara, mvuto wa mwili wako wewe mwenyewe. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa sugu mbalimbali na tunatuma popote duniani. Asante kwa kunitazama. Usahau kulike, kushare na kusubscribe. Naitwa Tabibu Lois. Kwa heri.